Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo, GIGY Money na Mo J. Kile kinachoendelea kati ya GIGY Money na Mo J, Baba Levo ameingilia na kufunguka mambo mengi akidai ya kwamba Gigi inatakiwa afungwe aende jela, akirudi atakuwa amepunguza mdomo kama ilivyokuwa kwake yeye mwenyewe. Ni kwamba ameeleza kwamba yeye alikuwa na mdomo sana, alivyofungwa alivyotoka jela mdomo ulipungua. Kuna heshima fulani, kuna discipline fulani ambayo anayo mpaka sasa hivi. Maneno ya Baba Levo yamekuwa akizungumziwa sana baada tu ya video hii kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Baba Levo akielezea kuhusu Mo J akidai ya kwamba Mo J ni mtu mstaarabu sana, Mo J ni mtu mpole sana, lakini GIGY Money amekuwa akimchokoza mara kadhaa, anaruka live Instagram anamtukana, ameeleza mambo mengi sana, lakini na sisi tukasema hebu acha tusimalize uhondo, tutazame moja ya video hii hapa ambayo Baba Levo ameeleza kuhusiana na GIGY Money na Mo J.
Mimi namjua Gigi, nimeona mambo yake. Gigi ni mshikaji wangu, lakini kwenye hili mimi nasimama sana na Mo J. Mo J ni mtu mpole sana, ni mtu ambaye haongeongei sana. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba nimekuwa nikiona mara kwa mara Gigi akitumia page yake ya Instagram kumshambulia mume wake, umeona bana. So kwa ushauri wangu mimi nilikuwa nadhani Mo J alikuwa anatakiwa afuate njia za kisheria, taratibu za kisheria, sio vile kwenda kumfuata nyumbani kwake na nini. Hapana, afuate taratibu za kisheria ili Gigi afungwe jela. Gigi akifungwa gerezani, akitoka mdomo utaisha. Sisi wote tulikuwa tuna midomo zaidi, tulivyofungwa jela, tulivyotoka tukaona kuna mabadiliko unayaona, unakuwa unaenda, unakuwa na break, kwa sababu usitumie nguvu ya mwanamke kumkandamiza mwanaume kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana. Mimi najua kuna mambo huwa yanatokeaga, mtu ukiwa umezaa na mwanamke mwingine na ukawa unaishi na mwanamke mwingine, kuna kuwaga na mrushiano wa maneno. Hata mimi ilitokea hivyo, lakini wanawake zangu nilozaa nao wanajua kama Baba Levo hana huruma. Ikifika muda anaona sasa unamshambulia kwenye maisha yake, nafuata sheria, unafungwa jela, unafungwa miaka 5, 10, ukitoka unakuta mtoto wako ameshaolewa na maisha mengine yanaendelea.
Nafikiria umesikiliza moja na kutazama moja ya video hii hapo ambayo inamwonyesha Baba Levo akiwa anazungumza issue ya Mo J na GIGY Money. Unaona bana, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao nyingi sana, kila mmoja akizungumza kuhusiana na issue hii ya mtu na mzazi mwenzake bana, wametukana na kinoma, imefika hatua wakapelekana polisi, sijui imekuweje kule. Da, mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye kati ya wawili hawa Mo J na GIGY Money. Yaani wadau imewagusa watu wengi akiwemo Esma Platnumz, Fedha na yeye imemgusa. Esma kumbukwe alizaa na Petimani, lakini Fedha yeye alizaa na nani kweli huyu na Sugu. Wadau wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba ndo tunataka watu wa hivi wanaongea ukweli, sio kukurupuka tu na mapambano. Gigi kila muda yeye ni matusi tu. Baba Levo anapongezwa kwa moja ya ujumbe wake safi kabisa huu. Lakini huyu akaja akasema kwamba nimecheka sana, ila jamaa yuko sawa. Wanawake tunawafanyia mengi sana, ila siku hizi sina uhakika kama kuna mwanamke anahisi tunaishi na majini gabu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwanamke anatumia mdomo kukushambulia, tena yuko live Insta, ukijichanganya kumgusa tu kofi umekwisha, heka heka na kumwomba Mungu. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu Mama Levo nuksi sana, utamwombeaje Gigi aende jela wakati analea mtoto mwenyewe bila msaada wa baba? Utamwombeaje? Lakini wadau wamecharuka baada ya kuandika komenti yake huyu. Huyu hapa akaja akasema ndoa mtukane kisa analea mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata kama analea mwenyewe sio kwa matusi hayo, Kwa mzazi mwenzake, yule ni baba tu hata kama halei. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hataki kutoa mtoto kwa baba. Pia huwezi kutukana watu matusi kisa eti unalea mtoto, na usifungwe eti kisa unalea mtoto. Huyo inabidi akafundishwe adabu. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo mtoto ndo kinga ya kuwa mkorofi na kuwatukana watu mtandaoni kweli? Huyu inabidi akashikishwa adabu huko magereza. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni sheria gani hiyo blaza unatumia wewe kuwa ukiwa unalea mtoto hutakiwi kufungwa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaishi na Gigy wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba Baba Levo Gigy lazima ataruka live na kukutukana kwa sababu haupo upande wake. Anatumia mtoto kama kinga ya kutukana watu. Lakini huyu akasema kwamba nimemsikitikia sana Gigy. Lakini huyu hapa akasema kwamba tena apelekwe jela chapu na haraka kwa sababu ameshajifanya yeye ni mjuaji sana. Lakini huyu hapa akaja akasema leo umeongea pointi mzee. Lakini huyu hapa ndo tatizo la wanawake wavuta bangi. Ona sasa mwenzetu anazidi kumtukana mzazi mwenzake. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo. Hizo zilikuwa ni baadhi ya maoni ya wadau na tumemsikiliza Baba Levo alichokuwa anakizungumza kuhusu Gigy Money na Mo J. Andika komenti yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.